2022 kwa Mwijaku imekuwa ni ya neema. Amekiri kupata mafanikio kutokana na madili ambayo amekuwa akiyapata karibu kila kukicha. Safari za hapa na pale ambazo amezipiga ikiwemo za kusafiri kwenda nje ya nchi, nazo zimemjengea imani ya kwamba amefanya vizuri kwa mwaka huu. Kufanikiwa kumjengea mama yake nyumba ni moja ya faraja kubwa kwake na majivuno ambayo amekuwa akijivunia kama sehemu ya kitu anafurahia kwa mwaka 2022. Kufanikiwa kupata sehemu yake ya kujenga kwa hapa Dar es Salaam ni fanikio jingine ambalo anajivunia kwenye maisha yake. Huyu hapa tunapiga naye story, anatuambia kwa yale ambayo ameyafanikiwa kuyapata kwa mwaka huu 2022 pamoja na story nyingine. Huyu hapa ni Mwijaku. Mwaka 2022 umekuwa mzuri kwako, tumekuona umesafiri, umeenda Qatar, umeenda nchi mbali.
Sana, sio kidogo.
Hebu tuambie yapi ambayo unajivunia kwa mwaka huu 2022?
Mwaka 2022 najivunia kitu kimoja. Kwanza, kuifanya familia yangu kuwa bora, familia ya CMG kuwa bora, kwa sababu imekuwa bora, imenipa mianya mimi ya kufanya kazi nje ya kituo changu cha kazi. Kwa hiyo ni bora, lakini la pili zaidi ni umaridadi. Unajua umaridadi wa ku close deal. Nimekuwa niki close deal kubwa nyingi na ambazo kwa namna moja au nyingine zimenipa kipato cha kutosha. Unajua kufanya kazi na kampuni inamaliza mkataba afu inaendelea na wewe tena, maana yake umewafikisha kwenye malengo walikuwa wanategemea mpaka wanasign na wewe tena. Ile ni ishara kuwa nilichokifanya kina tija kwa jamii na wameona numbers. Lakini zuri zaidi ni mshukuru mke wangu mpendwa Alice the Cute. Nimekuwa nikimwambia siku nyingine narudi saa 9, saa 8, labda naambia nataka nifanye photoshoot ya kampuni fulani, narudi usiku saa 9 saa ngapi, lakini amekuwa akinivumilia na akimwambia mlinzi mfungulie geti mume wangu aingie. Hii yote ni ishara kuwa nilichokuwa nakifanya kina tija. Kwa hiyo kwangu mimi mwaka 2022 nafikiri naumaliza vizuri na upiga mwingi. Na usiku wa leo tena naelekea Istanbul. Baada ya kutoka Istanbul nitaelekea Dubai kwa ajili ya birthday yangu. Kwa mara ya kwanza birthday yangu nitaifanyia Dubai, lakini nitakwenda Istanbul kusherehekea mwa Christmas na mwaka mpya. Then nitarudi Tanzania kukaa siku moja tu, then naelekea Dubai kwa sababu ya birthday yangu. Hii yote inaonyesha kuwa nilichokifanya kina tija ndani ya mwaka huu.
Ambapo kuna vitu ambavyo umevifanya, umeviwekeza kwa hela ambavyo unaviona na unafurahia navyo.
Vingi sana. Kwanza nikwambie tu kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kikubwa, nilikuwa na ndoto kubwa sana, japo sipendi kuonyesha, ndoto kubwa sana ya kuwa na sehemu yangu. Kwa hiyo definitely nafikiri mwaka 2023 nakwenda kuimalizia, japo mke wangu hataki nionyeshe. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuwahamisha wazazi wangu kwenye nyumba waliojenga wao, kuwapeleka kwenye nyumba mpya ambao wanaishi, ambao nimejenga mimi na kakaangu. Ni ndoto ambayo nilikuwa natarajia kila siku, nasema natamani siku moja nimhamishe mama yangu kwenye nyumba ambayo sisi tumekulia, kumpa nyumba kama zawadi. Kwa mama yangu na baba yangu tumewapa nyumba Morogoro Mazimbu, wanaishi pale. Nyumba tumejenga mimi na kakaangu, tumeitengeneza na tumewakabidhi nyumba tayari imeisha. Labda nikuonyeshe, unaweza ukajua labda ni hewa.
Nyumba safi.
Nyumba nikuonyeshe, unaweza ukajua labda nyumba ni hewa. Hapana, nataka nikuonyeshe ujihakiki kabisa. Umeona hapa wakati tupo tulikuwa tunaimalizia. Huyo ni kakaangu, namsikia, mimi kazi yangu natuma hela nasimamia. Hapo wakati tunapiga bati ya msauzi. Umeona kwa mamangu na babangu. Hiyo hapo ndio tunamalizia. Ngoja nikuonyeshe ile picha sasa.
Na ina gharama gani mpaka kukamilika?
Hadi tumemaliza hapo ni milioni 18. Milioni 18. Hatuna hela nyingi sana, lakini milioni, kwa sababu hii nyumba ilikuwepo, tulichofanya tumeenda kuinunua na kuibomoa, kuiboresha. Kuinunua ni gharama pembeni, gharama ya matengenezo tumetia milioni 18.
Iko maeneo gani pale Morogoro?
Ipo Morogoro Mazimbu.
Sawa, na yuko hapa Dar umejenga wapi?
Sasa mke wangu hataki niseme.
Ila umejenga hapa hapa mjini.
Nipo hapa hapa mjini.
Na unaiona nyumba yako mpaka ikamilike
Kiukweli 2023 nitawaalika nyumbani tuje tupate riziki.
itakuwa na thamani gani?
Sasa mpaka nikimaliza ndo nitajua.
Utajua.
Kwa sababu nyumba unavyozidi kujenga unaona ubora wake. Kwa hiyo nitakapomaliza ndo nitajua.
Safi, umemjengea mama yako, tumeona pia ulienda Kigoma ukatuonyesha namna ambavyo umebadilisha kidogo mazingira ya kwenu.
Nimejenga choo. Ile ni nyumba ya ukoo. Watu wananishambulia, oh, kwa nini umejenga nyumba ya familia? Huwezi kuweka choo cha ghali. Mwisho wa siku watakuja kulisi ni wengine. Ile ni nyumba ya familia. Tupo 18 wanafamilia. Nijitoe peke yangu mhanga? Kwa nilichokijenga kile, kwa sababu nyumba ile ni ya familia. Na saizi pale yupo dada yangu na mume wake. Imagine dada yangu na mume wake, mume wake amekaa pale. Alafu mimi unaniambia nikatengeneze choo cha kukaa. Mimi nimekuwa mweu.
Ndio kaka kile cha kuchuchuma.
Nimeweka choo cha kuchuchumaa na nilio wakati nikamwambia vunjeni choo rekebisheni. Nimeweka pale.
Ambapo ni kama shilingi ngapi kile choo?
Wale walinipiga, niliwapa milioni 2 kwa sababu ya kupaka rangi nje nyumba. Umeona nyumba nzima imepigwa chokaa ile. Nimepiga chokaa kwanza, nilipiga plasta nikapiga na chokaa. Afu nyingine nikaambiwa weke pale, nikaweka na makochi. Milioni 2 sio choo tupu. Choo ni 280,000. Unajua eh?
Milioni 700,000 ni makochi yale uliona na freezer uliliona ile nimenunua. Maana nilikuwa najua Vunja Bei atataka twende kwetu. Maji baridi amezoea kunywa maji baridi. Nimenunua freezer na makochi yale na ukuta nikapaka rangi.
Okay, sawa. Unawaambia nini mastaa ambao imefika Disemba wanatakiwa kwenda kwao, wanatakiwa kurudi kwao na hawajafanya chochote kwenye mazingira ya kwao, hata kubadilisha kitu kidogo tu au kujenga nyumba?
Kabisa. Kuna mastaa wengine wananicheka, Mwijaku umeenda kwenu umetengeneza choo cha bei rahisi kile. Lakini mimi nimetengeneza. Wewe mara mwisho kwenda kwenu kurekebisha tu kitu lini? Kununua balbu lini? Kwa hiyo mimi niombe mastaa ambao mpo mjini, hamrudi makwenu, mmepakimbia. Rudini nyumbani, paonyesheni hata kama pabovu, tujue tunakupa dili vipi. Mimi ile picha baada ya kuionyesha, huwezi kuamini, nimepata mikataba mingi sana. Nimepata mikataba makampuni mengi wamesema Mwijaku hapana, tunataka hapo tuvunje tushushe gorofa. Nakupa kazi, nakupa kazi, nakupa kazi. Ningejifanya na ficha kwetu kuna gorofa, ningepata mikataba. Na imagine usiku wa leo unakwenda Istanbul. Haya, ningejifanya pale naonyesha magorofa, ningepata tu safari ya Istanbul. Kwa hiyo nikwambie tu, onyesheni nyumbani, msione haya. Pale mimi ni kwetu na kile choo nimekitengeneza mimi cha kuchuchumaa. Na wamefurahi hatari, wananiombea dua hatari pale.